Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Hamisa Mobetto, ambapo siku hii ya leo bwana amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii, yani huko Instagram mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Hii bwana imetokana na vitu ambavyo vimehappen. Ni kwamba mwanadada huyu bwana tulikuwa tunaona hapo mwanzoni kulikuwa kuna kama vile vidokezo vya hapa na pale, lakini ukiachana na hilo ni kwamba tunajua kabisa kwamba Hamisa Mobetto bwana ni moja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz. Diamond bwana amezaa na Hamisa Mobetto, mtoto anakwenda kwa jina la D Dylan ama Abdul. Huyo ndo mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, lakini hawajawahi kuwa na mahusiano officially kutokana na kwamba inasemekana kwamba familia ya Diamond bado haikumkubali Hamisa Mobetto. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea bwana this time around ni kwamba Hamisa alikuwa kila akiposti picha tunajua kabisa kwamba kuna moja kati ya macelebrity wakubwa sana duniani, huyu hapa anafahamika kama Rick Ross, moja kati ya marapa bora au marapa matajiri na maarufu duniani kote kutoka Marekani. Ni kwamba alishawahi kujaga Tanzania of course kuja kuperform kama mara mbili, lakini pia ni kwamba alikuwa akicomment sana hivi karibuni katika page ya Hamisa Mobetto, na pia vile vile kuna kipindi mpaka ilifikia hatua kwamba Rick Ross alikuwa anamweka Insta story ya Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo. Pia hiyo ikasababisha kupatikana kwa sponsorship ya Hamisa Mobetto kutoka kwa Rick Ross kupitia brandi ya Belaire. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba wawili hawa hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja hata siku moja. Yani Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja hata mara moja, lakini sasa kwa kama surprise imetokea siku hii ya leo ni kwamba huko mitandaoni sasa ni kwamba picha na video zao zimesambaa sana wakiwa katika hali ya mapenzi, yani mahaba mazito. Kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana tunajua kabisa kwamba Rick Ross ni tajiri au vipi bwana, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto hapa Bongo ni mtu ambaye ni maarufu. Sasa Rick Ross alishawahi kufanya interview na Lil Ommy akadai kwamba anajisikia proud sana kuwa na Hamisa kama rafiki at that time, na pia vile vile akazungumzia issue nzima ya kwamba anatamani sana aendelee kumsaidia Hamisa aweze kufika mbali. Anachotaka yeye sana sana ni kuona ndoto za Hamisa zinafanikiwa au ndoto za Hamisa zinatimia. So hicho ndo kitu ambacho Rick Ross bwana alikuwa amepanga afanye. Lakini sasa this time around tunaona kwamba amekuwa ni wapenzi, na siku ya jana tulimuona Hamisa Mobetto bwana ameenda Dubai. Hamisa Mobetto ameenda Dubai. Hii haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni kama mara ya pili hivi. Tunamuona Hamisa Mobetto ana safari nyingi sana za Dubai, na this time around ni kwamba Rick Ross bwana alikuwa yuko Paris Ufaransa, lakini na yeye pia tukamuona katika Insta story yake na yeye akaweka kwamba amesha paki mabegi anaelekea Dubai. Ameandika pale Paris, Rick Ross aliweka pale katika Insta story yake aliandika Paris, alafu akaweka emoji ya ndege, alafu akaandika tena pale mbele yake Dubai. Yani ina maana kwamba anatoka Paris anaenda Dubai. Kwa hiyo obviously wakaenda kulink up na wamekutana na Hamisa Mobetto huko Dubai wote. So kwa mujibu wa Hamisa Mobetto bwana, kuna caption aliiweka, alafu aliandika pale kwamba you can see why he does exactly what I want, alafu akaandika pale rich forever, akamtagi Rick Ross. So ina maana kwamba watu wamedai kwamba kwa mujibu wa maandishi hayo ya Hamisa Mobetto bwana, moja kwa moja inaonekana kama vile yeye ndo alimwambia Rick Ross waonane Dubai. So sasa hivi bwana, it's official kwamba Hamisa Mobetto bwana na Rick Ross ni wapenzi, na huyu ni mwanadada wa pili kutoka Tanzania akiwa na date na Marekani. Ukiachana na Hamisa Mobetto, mwingine ni Vanessa Mdee. So tukija katika upande wa vitu ambavyo vimetokea sasa, ni baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba Hamisa Mobetto bwana amekuwa akitrend katika page maarufu sana huko Marekani kama girlfriend mpya wa Rick Ross. So kupitia page za hapa Bongo, kwanza tukianza na page za Bongo hapa bwana, ni kwamba kuna page ambayo imeandika kwamba Mobetto atoka kwenye ukurasa mkubwa wa burudani USA ambao unafahamika kwa jina la The Shade Room.
Ni kwamba hiyo The Shade Room bwana ni moja kati ya page kubwa sana za udaku huko Marekani. Kwa hiyo ametokea huko kutokana na hii issue ya yeye kudate na Rick Ross. Page hapa imeandika kwamba bwana, moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa duniani ni tetesi za uwepo wa penzi jipya kati ya rapper mkali kutoka Clarksdale, Mississippi, Marekani, Rich Forever ama Rick Ross na Hamisa Mobetto Mtanzania, ambao wameonekana wakiwa wanakula bata huko nchini Dubai. Sasa ukubwa wa taarifa hiyo unachangiwa na ripoti kutoka ukurasa moja kati ya kurasa kubwa za habari za burudani na mastaa nchini Marekani ambao unafahamika kwa jina la The Shade Room, baada ya kushare posti kuhusu mrembo huyo na bosi wa Maybach Music Group ambao wapo Dubai kwa moja yao kwa mambo yao binafsi. Kwa taarifa hiyo inamfanya Hamisa Mobetto kuwa Mtanzania wa pili anayejihusisha na muziki baada ya Vanessa Mdee kutoka kwenye ukurasa huo unaofuatiliwa zaidi duniani kwa habari mbalimbali za mastaa huko Marekani. So ndo hivyo bwana, Hamisa Mobetto bwana amemake headline. Sorry, Hamisa Mobetto amemake headline na sio tu Tanzania bali ni mpaka Marekani. Pia vile vile hapa kuna page nyingine imeandika hapa Bongo kwamba mwigizaji na mfanyabiashara wa Tanzania Hamisa Mobetto amekutana na rapper Rick Ross Rich Forever huko usiku wa kuamkia leo nchini Dubai, ambapo Hamisa ametokea Dar es Salaam huku Rick Ross akiwa ametokea Paris, Ufaransa. Hamisa aliyewahi kuimba aliyewahi kufanya mahojiano katika vyombo tofauti tofauti hapa Tanzania, na alizungumza kwamba japo mawasiliano kati yao yalianza kuonekana muda mrefu, huku comments za Rick Ross zikiwa zimejaa kwenye peji ya Hamisa Mobetto, wao ni marafiki tu na tutegemee kazi kutoka kwao na sisi na si vingine kama wengi walivyokuwa wanavyounganisha doti. Lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile alivyokuwa anazungumza Hamisa na Rick Ross mwenyewe kwamba wao ni marafiki, wanataka kufanya kazi, kusaidiana zaidi. Yani Rick Ross alikuwa anataka kumsaidia kama vile alivyozungumza katika interview ya Lil Ommy kwamba anataka kumsaidia katika swala zima la ahakikishe tu kwamba Hamisa anatimiza ndoto zake. So mambo yamekuwa tofauti kidogo, yamebadilika na wamekuwa wapenzi, maana tumeona mabusu moto moto akiwa huko Dubai. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na pia vile vile ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe unapata notification on the spot kwa kila video tutakayokuwa tunaposti katika channel hii. That's it, your boy is out.